Karibuni katika kipindi cha Changamoto. Kipindi cha Changamoto kinawaletea mdahalo na mjadala wa mada mbalimbali inayohusu nchi yetu. Na leo hii tunaendelea na mfululizo maalum ambayo inazungumzia mpango wa uendeshaji wa serikali kwa uwazi zaidi au Open Government Partnership OGP, na leo hii tunaangalia kwa upande wa sekta afya, hasa tunaangalia kwa upande wa upatikanaji wa vifaa tiba au uhaba wake, kwani kama tutakavyopata kuona mpango huu unaazimia kuweka wazi zaidi upatikanaji wa vifaa hivi. Na je, tutaangalia hivi sasa kuna changamoto zipi ambazo mpango huu unatakiwa ujaribu kuangalia na kukumbana nazo. Tutakuwa na wataalamu ambao tuko nao hapa jukwani, lakini pia tumealika wadau na wageni mbalimbali ambao nao watachangia katika mada yetu maalum, mpango wa kuendesha serikali zetu kwa wazi zaidi, yani OGP na sekta ya afya. Lakini kabla ya hapo, hebu tupate kuangalia kwamba wananchi mtaani wanasemaje kuhusiana na sekta nzima ya afya na upatikanaji wa vifaa tiba.
Katika upatikanaji wa huduma za afya hapa Tanzania bado tuko chini. Wagonjwa tuko wengi, madaktari wachache. Isitoshe, hata huduma za vifaa vya utoaji huduma bado viko duni. Utakuta kwa mfano unaenda kwenye x-ray, wagonjwa ni wengi, utakuta zile x-ray ziko chache.
Sasa ukiweza kuangalia tu Tanzania hapa tu kuna T-scan tu haipatikani Dar es Salaam. Je, mfikirie mtu wa kijijini wa kule mbali kabisa anaweza kahudumiwa vipi? Kwa hiyo kwanza tuanzie hapa mjini. Tukiweza kuboresha hapa mjini, huduma zitaenda kijijini.
Afya iliyobakia sasa hivi ni akili ya mtu. Kama utakuwa na ujua mizizi, utakwenda kwenye mizizi, na kama unajua madawa ya Kiswahili au Kizungu ni kwenda Muhimbili. Utakachoambiwa kwamba dawa zipo, wataalamu wapo na mishahara wanapewa. Sasa ni jukumu lako mwenyewe kupima uzito, niende kule au niende kwa mganga wa kienyeji.
Ukienda hospitali pale, ukifika pimo vipimo vyote unaona. Lakini sasa hivi ukiambiwa ukienda kupima malaria unaambiwa leta 5,000. Kwa hiyo ukipima sijui mkojo 2,000, ukipima choo 3,000. Sasa wewe mla afya hapo tayari kero ishaingia.
Kwa kiasi kikubwa sekta ya afya imeboreshwa. Zamani kulikuwa unakuta vituo vya afya, kituo kingine kilikuwa kina mtu mmoja au hakina mtu kabisa, lakini sasa hivi at least kunakuwepo nesi na mganga.
Changamoto ilifanikiwa kwenda wilayani Kilosa, mkoa wa Morogoro, ambapo waliweza kushuhudia kwamba wananchi wao huduma zao za afya ziko vipi, hasa kwa upande wa upatikanaji wa vifaa tiba. Hebu tupate kuona.
Kwamba hasa kijiji chetu kulikuwa hakuna zahanati kabisa, lakini nilikaa na wamama wenzangu tukaamua kuchangishana, tukasema kwamba hebu tujaribu kujijengea zahanati.
Sasa hivi tunashukuru Mungu kwa kuwa tunapata kliniki, mjamzito na watoto pia wanapimwa. Kitendakazi bado hatuna, na tuna changamoto ya ile kliniki bado hajatoa ukamilifu ya mama ajifungue pale.
Zahanati yetu imeanzishwa na kina mama. Tunahitaji dawa tuongezewe, pamoja na jengo la zahanati liongezewe kwa sababu ni ndogo.
Kwa hapa na wataalamu wetu, mmoja ni Dr. Stefan kutoka Wellung Foundation na mwingine ni Dr. Edwin Chitage ambaye anatoka kutoka Jumuiya ya Madaktari. Tunaanza na Dr. Stefan kutoka Wellung Foundation ambaye yeye ataongea kwa lugha ya Kiingereza na hivyo tutatoa tafsiri wakati akiongea. Dr. Stefan, very much warm welcome back to Changamoto program. One of the things that we have tried to do looking at Open Government Partnership is to try to look at what is the situation out there. We try to look not only at medicine, but we also try to look at the medical equipment in general and the supplies of it.
And we haven't seen any clear change, but time has been rather short, and obviously there is much discussion on what can the country afford at district and peripheral levels. But what I think is very important is that there is a discrepancy, a difference between what the politicians say they should achieve and what is achieved on the ground. You know, if you promise to save mothers' lives, for instance, that costs money.
You shouldn't say that you're going to save a lot of thousands of women's lives if you don't have the money for it. So there is a discrepancy between what is committed by the government and even by the local government and what is actually happening on the ground. And that can have different background factors. But we should very critically see how much is fulfilled of the promises that is said and spoken about, because at the end of the day, people will be very frustrated hearing all these promises and commitments without really changes.
What are the main things that are missing? What are the very basic needs that is so essential in those hospitals where you have tried to make a difference?
Yeah. Well, we have our special profile in my organization is that we work with health centers. We sort of upgrade health centers to becoming small hospitals in the sense of performing cesarean sections or life-saving surgery, etc., beyond hospitals, in remote areas, closer to the villages. And we think this is one of the key interventions one should aim at, and that is unique for Tanzania. There is no other country in Africa having this decentralization of equipment and life-saving skills in the hands of people who are not even trained physicians. These are the assistant medical officers, nurse midwives, and they are doing the doctor's jobs because there are no doctors out there. So both by decentralizing and delegating, decentralizing services and delegating to train people who are really capable and skilled, that is important. Then we are very, very sensitive to disturbances in the provision of drugs, etc. And we talked the last time about gauze, because you don't do surgery if you can't absorb the blood coming out of the surgical field. So gauze is one example, gloves is one example, anesthesia drugs is one example. You know, health centers, they are normally thought as something open between 7 o'clock and 4 o'clock, for instance. Now we have upgraded health centers to become small hospitals. So they're working around the clock, 24 hours, and they do surgery, they have need of anesthesia drugs, they have need of this and this. This is a completely different cost picture. This is a small hospital, quote unquote, beyond hospitals that can save lives. And we have seen that maternal mortality has dropped very significantly. So this is a success story that we need to have drugs and supplies to be able to continue.
Dr. Chitage, hospitali ya mikoa hali ikoje? Lakini pia nadhani watu wazuri ambao wanaweza kuzungumzia swala hili lote ya kuhusiana na vifaa tiba ni madaktari. Labda unaweza kuizungumzia kwa niaba ya madaktari wengine na pia kufuatana na uzoefu wako kwamba upatikanaji wa vifaa tiba uko vipi na hali ikoje sasa hivi?
Serikali inatangaza kwamba itatoa huduma bure kwa kina mama wajawazito na watoto walio chini ya miaka 5, lakini ukitizama bajeti kimsingi haiendani kabisa na malengo hiyo. Kwa takwimu za hivi karibuni zilizotolewa na UNICEF zinasema kwamba takriban wakina mama 1,800,000 wanajifungua kila mwaka, na kwa mahesabu tu ya uzoefu wetu, kwa vile vifaa vya msingi, ili mama ajifungue vizuri si chini ya shilingi 50,000. Kwa hiyo ukipiga mahesabu unakuta ni fedha nyingi. Uwazi maana yake ni lazima pia swala linalowekwa wazi liwe linatekelezeka. Kwa mfano, kuna vifaa kama vya kuongeza joto kwa watoto. Kuna watoto wengine wanazaliwa kabla ya siku, wana hatari pia ya kupoteza joto, inaitwa infant warmer. Hakuna katika mikoa karibu yote nchini, ilionekana kwamba kuna infant warmer 16 tu ukiondoa Dar es Salaam, na 13 ziko mkoa wa Arusha, 3 ziko Mwanza.